Ngurnit, mwenyekiti wa bajeti ya County Assembly of Marsabit. Leo bunge tulikuwa na kikao ya kujadilia hii bajeti ya supplementary ya Marsabit County Government. Tulikuwa session ya kwanza na tukamalizia hii session ya jioni. Yale yalikuwa tuliangazia zaidi kwa sababu gani supplementary imeletwa ni vitu viwili. Moja, wakati finance bill ilianguka national government, najua hiyo kuanguka kwa hiyo finance bill pia ili affect counties yote, na tukakatwa sisi Marsabit County milioni 233, na lazima kwa sababu hiyo pesa kama imekatwa pia ni lazima itolewe kwa bajeti yetu. So hiyo ndo moja yao yale ilitufanya tuzungumzie mambo ya hiyo bajeti. Ya pili, kuna kitu inaitwa pending bill. Mwaka iliyopita 2023-2024 financial year, wakati mwaka ilifungwa, kuna project nyingi hazikulipwa, zingine hazikufanywa, zingine labda ilifanywa nusu lakini haikumaliziwa wakati mwaka wa serikali inafungwa tarehe 30 mwezi wa tatu, mwezi wa sita, kuna pesa zilibaki. Kwa hivyo pia hiyo tuliweza kuzungumzia ili tupitishe, ili wale walimaliza kazi yao mwaka iliyopita na hawakulipwa pia waweze vile watalipwa. Na pia kuna wale hawakuwa wamemaliza kazi yao wakati huo, mwaka ikaisha na pesa ilikuwa iko kwa sababu ilikuwa tumeweka pesa zao, pia wana haki sasa wa kwenda kufanya hiyo kazi ili waweze kulipwa kati ya mwezi wa tatu hadi mwezi wa sita. Hiyo kazi lazima imemalizwa na hiyo pesa yao ilipwe. Hayo vitu mawili ndio kitu ilikuwa supplementary ililetwa na county executive, na labda hapo katikati huwezi kosa mabadiliko kidogo kidogo hapa na pale katikati ya ministries na pia department. Hivyo hayo haikuwa mambo makubwa yale nimetaja ambaye supplementary ilifanywa kwa sababu yao ni yale mbili nimetaja. Na pesa ya Marsabit County jumla ya hii mwaka ni milioni 10, bilioni 10 elfu 308 milioni 65,062 shilingi. Kwa hivyo ile pesa ambaye County Government of Marsabit watafanyia kazi ya jamii, both recurrent na development, ni hiyo mbili. Na nikijaribu kuangalia recurrent na development, pesa ya development ni bilioni 4 milioni 275 milioni, na recurrent ni bilioni 6, ni bilioni 6 na 33 milioni. Kwa hivyo ukijaribu kujumlisha inakuwa bilioni 10 na 380 milioni ambaye nilitaja hapa awali.